Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Na nayekaribisha jina langu Shahaji, tuko na mwenzangu Salum Othman, tunaye mkurugenzi kama kawaida yule yule, si mwingine ni Mwalimu Hassan Ibrahim, yani mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee. Tunaye mpiga picha kwa ajili ya Busati Online TV Ali Ami Hassan Alisha. Hekima na busara kwa mume leo, hekima na busara kwa mke.
Kwa mke, kwa mumewe.
Kwa mumewe.
Malizia hivyo.
Haya, kwa mumewe, mke.
Ile ilikuwa kwa mume, kwa mkewe. Sawa.
Mwalimu Hassan vipi? Sala alianza kuniwekea mikwala.
Safi kabisa. Nashukuru. Sala na ufume dume.
Nasikia jana watu wa fuoni. Nasikia shingo zinawauma jana, yani watu wanaokaa nje ya fuoni kwa kuangalia flyover.
Sala na makusudi.
Hapo bwana nina salamu.
Tena unajua alisikia.
Jana nilikuwa maeneo ya Paje na Jambiani kwa Mwinyi wa Gogo, shehia ya Kikadini.
Ndio.
Salamu zako maeneo yote ambayo nimepita, Mwalimu Hassan, Mwalimu Hassan, Mwalimu Hassan. Tunamsikiliza na kule kuna kile nini kila haja chao kile kukiiga mimi sikiwezi, naogopa si nikakosea hapa.
Jaribu.
Lakini zaidi wale wafanyakazi pale wa Sound Beach Hotel, bwana we, wanasema bwana sisi tunasikiza kipindi vizuri sana na kesho Jumamosi tuko pamoja nawe. Kwa salamu zimefika watu South Inn Beach Hotel pale, wafanyakazi lakini pia wananchi wa Jambiani kwa Mwinyi wa Gogo, shehia ya Kikadini.
Nimezipokea.
Asante.
Asante.
Asha,
Sasa hivi wako hewani wanatusikiliza.
karibu.
Haya, asante. Na msikilizaji, bila kupoteza muda tunataka kujua Mwalimu Hassan, hivi mwanamke wapi anafunzwa hekima na busara?
Asante sana.
Ili apate apendezi zaidi, awe mwadilifu kwa mumewe.
Asante sana. Mwanamke anafunzwa hekima na busara na wazazi wake, kwa maana kutoka katika familia yake.
Yeah.
Na busara kubwa ya mwanamke ni kuwa mtiifu. Na nikisema utiifu ni pamoja na kujishusha, pamoja na nidhamu binafsi na vitu kama hivyo. Na hivyo vitu havipati ng'o sehemu nyingine isipokuwa hivyo anavipata kwa wazazi wake. Na ikikaribia harusi, kina mama wanafundwa sana, uwe hivi, iwe hivi, uwe hivi. Lakini utamaduni tu wa jamii, asipo hata apate mwezi,
Hiyo siku moja hawezi kunyoka.
Hatusemi hawezi tukawakatia tamaa, lakini inakuwa shida kidogo.
Malezi.
Na cha kushangaza sasa, kungwi wa mwanzo wa kumfundisha mtoto busara na hekima, tofauti na mnavyofikiria wengi, ni baba.
Hapo umesema,
Rejea tena.
Kungwi wa mwanzo wa kumfundisha hekima na busara mtoto wa kike ni baba, kwa sababu hekima kubwa za mwanamke anatakiwa awe mtiifu. Mama hakudizainiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kusimamia swala la utiifu kwa watoto. Mama amedizainiwa kutengeneza mapenzi na kusaidia ustawi. Hatma ya maisha ya mtoto ni baba. Na ndiyo maana sasa watu wengi ambao hii inairejea watu kwamba wakiipenda wasiipende, ndio uhalisia. Baba anapokosekana katika ustawi wa mtoto wa kike, mtoto huyo kutoboa ni ngumu. Na kwa nini? Kwa sababu wala si kwa sababu baba awe mpigaji, la hasha.
Awe mkali sana
Na wakati mwingine anaweza katika familia baba yupo, mtoto ana baba mama, lakini mama ndio mwenye sauti kubwa. Au baba yupo lakini yuko ghaibuni kimaisha, au baba yupo hana muda, akisha kutoa pesa ndo basi. Mtoto wa kike atapata tabu mno katika maisha yake ya hekima na busara.
au hana kauli,
Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo cha baba toka yuko mdogo mtoto, Fatma hujaenda skuli, akakosha vyombo. Mamako tukasema piga makelele, nataka vyombo ushavikosha. Kwa sababu mwanamke inafika wakati mama yake anamzoea, anakuwa shoga yake. Sasa asiposikia sauti ya baba, wewe fanya utafiti, watoto wengi wanapelekwa vituo vya polisi, mara nyingi mama peke yao.
hasikii huyo.
Kisha ntosha, mimi siwetani mwa mtoto huyu asikii. Au wakati mwingine mama mtoto wake akimgomba sana, mtoto ananuna, mimi simgombi, nikimgomba
Nunda.
Ananuna.
hansemeshi.
Baba hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mwanamke ambaye atakuzwa pasi na kusikia sauti ya baba, mwanamke huyo kwa mume hatokuwa mtiifu kwa kiwango kikubwa.
We, tanyoka tu.
Kusikiliza maagizo ya mume inakuwa shida mno, atahisi kama kunyanyaswa. Basi mke wangu nishasema uko wapi usende? Bwana wewe nsende. Na hapo atampigia simu mamake.
Mm.
Mama, huyu mume wangu na harusi shogangu damu ananiambia nsende. Mama naye atampigia simu mume.
Mm.
Tena umekuwa mume ndio unataka mamlaka yote.
Usifanye hivyo, mtu na mambo na watu, bibi bwana wewe.
Anamwambia mkwewe, mkwewe anamwambia.
Mkwewe. Umenielewa vizuri?
Mm.
Na ndio maana ndoa nyingi za single wife, wake ambao walelewa na mama peke yao, zinayumba asilimia kubwa sana. Mtafute mtoto ambaye akakwambia ametoka mdogo, niko na mama yangu, shida raha, au bibi, mtafute mwenye miaka 45. Ana vyuo viwili, ana vyuo vitatu, ana talaka moja, ana talaka mbili.
Nyingine zimetundikwa
Na hilo ndio jambo la kimaumbile. Hata kama mtoto yuko babake na mamake, alilelewa kwa bibi, huyu mtagombana kila siku katika ndoa. Sababu moja tu ni sababu ya kukosa utiifu. Na hawa mara nyingi wanakuwa authoritarian wife. Ni wanawake ambao wanatumia
mamlaka.
Wenye mamlaka.
mamlaka, maanake wanakosa kiasi, wanakosa boundary, kujua mipaka yao. Wakiwa wanaharakati hawa wanakuwa wazuri tu, hatutaki struggle na nini, mapambano.
Mhm.
Lakini kwenye ndoa hakutaki wanaharakati. Wanaharakati mara nyingi wengine hata hawana mipaka.
Wanyoshe hapo.
Umeelewa vizuri eh?
Eh,
Kwenye ndoa hakuna power struggle,
Hakuna uharakati.
na mipaka.
hakuna mapambano. Ile theory ya Karl Marx, power struggle, au Darwinism theory, survival of the fittest, hakuna.
Atanjua akija hapa leo. Unasikia hiyo?
Unapoingia katika ndoa usiwe mnyonge, usidhalilike mwanamke, usinyanyasike, lakini vile vile uwe na boundary, mipaka.
Mm.
Ujue kabisa mimi nipo hapa kuwa mtiifu, sitaki uende harusini, shawishi tu, he mume wangu, nende, bibi, kuna shoga zangu fu bwana wewe, una peti peti na ujanja mwingi. Ukiwa kiburi, mwanamume huyo anakuhisi huna adabu, na kuna siku atakung'atua kwenye ndoa.
Mhm.
Kuna kitu kimoja biasha, sisi tu kina dada zetu wa leo, ndio maana matalaka mengi sana, wanashindwa kutofautisha maisha ya ndoa na maisha yale ya uhuru.
Mhm.
Na wala msijidanganye, wakati mwingine kabla hatukuwaoa tunawapa uhuru mwingi sisi.
Bachelor.
Sababu si wawindaji tunakuwa, wewe unawinda, si ndio?
Mm. Eh, unapeleka.
Baby nipeleke harusini na kihonda, basi nitakupeleka, nitakurejesha.
Ah, unataka lako.
Mara nyingi tunafanya vile kwa wivu tu, usijakanyakuliwa. Lakini ushaingia kwenye mfumo, lazima ujue unaingia katika maisha mapya, na eneo la mwanzo kumtii mume.
Ah, mhm.
Narejea, mwanamke ambaye asiyomtii mume, pengine kwa elimu yake, pengine mimshughulishi kwa uzuri wake, ukiniacha leo kesho kutwa anaolewa. Wallahi ladhim, kama utabadilisha tabia utaolewa, utakaa huko, lakini kwa tabia zile zile hutakaa hata siku moja. Hatuna desturi wakati mwingine ya kuambizana ukweli. Jamani, mkinuna mkifurahi, huo ndio ukweli.
Na ukweli unauma.
Na wala wasiokahisi tabu hiyo anaipata mwanamke tu, hata nasi wanaume.
Hivi Mwalimu Hassan, inakuwaje ama inapatikanaje busara na hekima?
Naam.
Kuna baba wengine hawana sauti ya kumgomba mtoto, kumwelekeza mtoto wa kike, ye sauti yake iko chini.
Ndio hiyo shida. Baba tunaita pragmatic father.
Au wame
Ni
Mm.
left group wao.
shida.
Mm.
Baba akiwa hana sauti na mama akiwa ana sauti, kuna
Ah. Mm.
Kamezwa.
vitu viwili atavifanya.
Mm.
Either mama ata overlap, ata overtake power, atachukua nguvu kubwa, au atakuwa na uhuru wa kutosha, au atakuwa hakuheshimu.
Mm.
Unajua, kama mtu ikifika wakati mkitaniana sana katika maisha, au pengine akiwa na uhuru sana kwako, hata kama kiongozi, automatically kiwango chake cha nidhamu kwako kinashuka.
Unakwenda kwenye nyumba Mwalimu Hassan.
Kwa hiyo subiri hapa tumalize kidogo. Kwa lugha nyepesi, mwanamme kwa vyovyote ajikaze. Ndio maana mtoto ambaye kakuzwa vizuri, tuna baba ana misimamo toka anasikia utiifu, katokezea mchumba, baba akisema mwanangu, mchumba yule si mzuri, ana hivi ana hivi, mtoto wa kike hana purukushani nyingi.
Mm. Ndiyo.
Lakini mtoto wa kike amekulia na mama, mama mimi nishasema na mtoto, unajiua.
Mm.
Na ndio wengi ukisikia anajiua au ndio kataka kujiua mwenyewe, ndio babake niliachana naye, itabidi nikamruhusu. Maskini hafanyi hivyo kwamba mwanamke mzembe, hafanyi hivyo kwamba mwanamke hajielewi. It's a God creation, ni maumbile aliyotuumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa hapa natoa angalizo, kina mama huko wenye watoto wawili watatu mnadai talaka za ovyo ovyo. Kina mama huko ambao tayari wakati mwingine sababu zile utiifu mnapunguza na hatimaye mjue athari hiyo hutaipata wewe kabisa.
Sawa.
Athari hiyo anakuja ipata mtoto wako. Naam.
Unakwenda kwenye nyumba unasikia kwamba hao hawamsikilizi mtu yoyote au mama yao tu.
Hiyo nayo shida.
Baba mtu huyo.
Tatizo sugu hilo.
Yes, ukishakusikia kwamba hamsikilizi mama yao, msikilizi mama, manake mama anaweza kuwa advocate akawatetea hata katika sehemu ambayo haiteteleki.
Sawa, kuna kidogo nikuchokoze Mwalimu Hassan.
Ndio.
Ni busara mke kumchunguza mumewe kwa kila kitu?
Hapana, si mke tu.
Hata mume kwa mkewe.
Tunaambiwa kwamba tusichunguzane. Mwenyezi Mungu anasema kwamba msichunguzane wala tajasasu, sio? Lakini haya inaanza mbali kabisa.
Wala
Manake yes. Msikithirishe kudhaniana, kwa sababu ili mtu akuchunguze lazima kwanza akudhanie.
Sawa sawa.
Mwanadamu mwenzio utakapokithirisha kumdhania, maanake automatically wewe huyo mtu utakuwa una doubt naye na hamtaishi vizuri. Na kwa nini binadamu mkiishi kwamba la kama huyo mwanamke anamchunguza mwanamume sana, kuna mambo yafuatayo, aidha kuchunguza au kumdhania mabaya. Moja, yeye mwenyewe ndani anafukutwa. Insecure wife atakuwa ni mwanamke ambaye uko anakotoka kishajeruhiwa, si kimapenzi, kajeruhiwa kihisia katika malezi yake, pata upendo sana. Kwa hiyo wanahisi kwamba nikienda kule mimi nitaukamata upendo 100%. Moja hilo. Pili, ukiachana na masuala ya child trauma, la pili ni kujeruhiwa kimahusiano. Kisha kawa na Ali, Ali kakaa naye siku mbili kamsaliti, kakaa na Juma, Juma kakaa naye kamsaliti. Au waliishi katika mahusiano kwa muda mrefu kabla ya ndoa. Kwa hiyo kishapigwa matukio mengi, anajua tanki ya kwenye ndoa ndo haya haya. Kwa hiyo anaingia pale tayari akiwa anamfahamu thoroughly kiupana yule mwanamume.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hali hii inamfanya mwanamke anachunguza sasa, lakini ukweli kabisa mwanamume hapendi kuchunguzwa wala kufuatiliwa, kwa sababu asili ya maumbile ya mwanamume anapenda uhuru.
piga mstari hapo.
Mwanamke kuna baadhi ya mambo anaweza akahisi anafanya kwa mapenzi. Mwangu uko wapi kwani sasa hivi? Swala hilo hatulipendi wanaume wote, tumekubaliana.
Pigwa simu kila wakati.
Kikao tulifanya Cuba.
Manake uko na nani hapo? Hatupendi hilo. Kwani uko unarudi saa ngapi? Hatupendi. Watu wenye hekima tunajibu
Mwalimu Hassan unasema kwa herufi kubwa.
yes.
Hatupendi.
Watu ambao tayari tuna wenye hekima, unarudi saa ngapi?
Tulikubaliana Cuba.
Sijajua hata siku, lakini sitochelewa au nitachelewa. Umeelewa vizuri?
Au uko wapi?
Uko wapi? Niko katika mihangaiko tu, nitakutafuta baadaye.
Uko na nani?
Lakini uko na nani? Maana hapa subiri, no, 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 no.
Mbona nasikia sauti?
Ndio hao wana overtake, wana overpower. Wala mwanamume hapendi kupangiwa hapa saa 2 bwana, wewe ushaingia wewe. Utajikuta mwanamke unajikera bure. Kwa sababu kimaumbile hayako, mwanamume anapenda uhuru. Wakati mwingine sisi tuna mambo mengi. Achana na wale watu wa mji kando kando. Mimi huru sijamuona mtu fulani siku nyingi sana, unakuja hapo. Pengine una changamoto zako mbali, unaenda kwa rafiki yako Salu azisaisha. Pia akwambie amekuja kupokea ushauri kwa Salu.
Piga story.
Umeelewa vizuri? Na mambo mengine sisi hatuambii wake zetu, tukiwaambia ni saini ya udhaifu.
Si kila kitu tuseme.
Au wakati mwingine anampelekea mama kidogo, kaniagizia mchele. Na pengine nyumbani mchele umebakia robo tu kilo, hujajua uko vipi.
Au umekwisha.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, si busara Sheikh Salu mwanamke kumchunguza kupindukia mume, ila si vibaya kabisa kujua vile vile mustakbali wa mumewe. Kumuuliza mume wangu unaondoka, ndio ushakunywa chai huko? Na sio mambo mabaya sana, lakini ukihisi jambo hilo hilo unaliuliza kila siku na hupati jibu, au ukilijibu unajibiwa kwa jawabu la shortcut, acha.
Achana nalo.
Tafuta namna nyingine.
Naam, ila mwanamume si desturi yake kumchunguza mwanamke sana, ila atakapoanza kuona viashiria vibaya vibaya, au alimpata katika mazingira yeye mwenyewe alimpindua mtu, hapo mwanamke
Kwa hiyo hapo
Tume
hatakuwa na amani, hatakuwa na amani hata kidogo.
anakaza kamba na asije akapinduliwa.
Lakini mwanamume ukimuona kila kitu, uko wapi?
anatengeneza ubigo.
Hemu eka loudspeaker, si piga kamera, huyo anafukutwa ndani, ana mental health problem, ana shida yeye.
Ana shida
Lakini kwa kawaida mwanamme sio mtu wa kumchunguza sana mwanamke. Kuna kundi fulani wale melancholic wana desturi hiyo, kwa sababu nature yao ni impositive, ni watu wa kurethink, kufikiri na kufikiri na kufikiri, au atafanya hivyo. Lakini kwa kawaida si jambo la nini sana. Ukimuona hivyo ana hatari. Na mwanamume ukimuona anamchunguza sana mwanamke, unazungumza na nani, unafanya nini, maana ile over jealous, huyu nayo ni dangerous husband. Time yote anaweza kupiga, anaweza kuua.
au mamlaka yake madogo kwa huyo mtu.
Yes, kuchunguza yes. Na vile vile mwanamume ambaye atakuwa anajifeel insecure, pengine mkewe ana vijipesa kupindukia. Na mwanamume ukijiona mkewe kwa kuwa ana pesa una wasiwasi, kwa kuwa una cheo, mkeo ana cheo ukawa una hofu, kwa kuwa mkeo manake mzuri una hofu, manake wewe una matatizo mume.
Ukitoka asubuhi unaomba lifti kwenye gari yake, hiyo vipi? Nilikutana na kesi hiyo Mwalimu Hassan.
Insecure. Naam, anasemaje?
Jamaa anaomba lifti kwenye gari ya mkewe asubuhi. Sio apakiwe, apelekwe safari, anaomba lifti.
Anaomba.
Sasa hiyo naye ni shida, kwa sababu kiukweli cha mkeo ni chako, sio?
Hebu tumwangalie, nataka tuongezee ujasiri kwa wanawake kidogo. Najua mimi wanawake ni mshauri wao mkubwa sana. Mwanamke jasiri katika ndoa ni nataka tumuone jasiri ili wajifananishe na wajione kumbe mie jasiri.
Asante sana. Tutakapozungumza ujasiri wa mwanamke unatofautiana kabisa na wanaharakati, na rejea tena statement hiyo.
Sawa sawa.
Ujasiri wa mwanamke manake si mbaya, pambana na maisha, msaidia mumewe, lakini ujasiri wake uambatane na hekima na busara. Mwanamke akiwa jasiri, mimi hanishughulishi Salum, akija mimi nitamchana tu yule mume wangu, lakini mimi hanishughulishi. Ama ujasiri wako kwamba mimi leo utakifa nalalamika tu. Ujasiri unaokosa mipaka, huo si ujasiri, ni utovu wa adabu.
Sawa sawa.
Ujasiri utakaokosa hekima na busara, huo si ujasiri, ni kutokujielewa mwanamke. Jasiri ni yule mtu anaovumilia udhaifu wa mumewe na kutafuta hekima na busara, kwa sababu ukimchambua mwanamume natural ni kivuruge.
Kimchambua sana.
Kama utamchambua mwanamume, kwa sababu kama utatazama kimaumbile sasa, kwanza mwanamume anaweza kuwa mvumilivu akabaki na mkewe tu, lakini mwanamume hatosheki na mke mmoja, wakitaka wasitake, ukweli ndio uko hivyo. Mwanamke mmoja hivi kutosheka kimatamanio, labda awe ana changamoto za afya, lakini kimaumbile ya
Sio afya ya akili.
Haya, uweni.
za mwili tumeambiwa zuina linasi hubu shahawati, lakini wapo wanaume wengi wanaovumilia na mke mmoja tu bila kutoka nje ya ndoa.
Jiandaeni kuoa.
Wapo wengi na wanaotusikiliza wote wako hivyo, lakini wajue wanawake kutosheka, kwa sababu mwanamke kama atakumbana vizuri na baba watoto asubuhi akapiga show ya kibabe, huyo anaweza about 2 days, 2-3 days, siku mbili siku tatu, asihitaji swala hilo. Lakini wallahi lazim mwanamume anaweza kukutana leo asubuhi, mwanamke amtanie tu usiku, vipi mume wangu, anataka tena asubuhi, anataka maana ni lijitu ambalo halikotosheki, halikina wala halinuni.
Halitabiriki.
Umenielewa vizuri katika masuala hayo?
Labda awe na tatizo la afya ya mwili, sio ya akili.
Sasa utashangaa kuna wengine mtu mwanamke wananuniana, lakini usiku ikifika muda mtu anamvuta mwenzio mkono.
Ya mwili.
Tulivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, vinginevyo kama mtu atakuwa jasiri kupindukia akakosa busara na hekima, huyu tutakuwa tunamuita self-inflated wife. Ni mwanamke huyu atakuwa hapendi kukosolewa, anajiamini kupindukia, anapenda kulalamika, anakuwa mjuaji kupindukia, na anahisi ndoa ni tanuri la moto. Mwanamke mwenye busara anakuwa jasiri kwa kuvumilia changamoto za mumewe na kutafuta suluhu. Hivyo
Na msikilizaji, haya ni mazungumzo ya asubuhi. Leo tunazungumzia hekima na busara kwa mke. Haya, hivi Mwalimu Hassan, ni busara ama ni hekima mwanamme kumwachia mwanamke maamuzi yote ya familia?
si busara, si busara, na hiyo ipo, sio tu hiyo, sio tu manake
Sijawahi.
Sasa anasema hajawahi.
kisaikolojia lakini hata kiroho hiyo haijakaa vizuri.
Ndio.
Wenzetu hao wanapita mapito mingi na hormones zao zinabadilika mara kwa mara.
Vichocheo vya mwili vyao, na homoni zikibadilika na hisia zao zinabadilika mara kwa mara. Mwanamke akiwa katika ada yake anakuwa tofauti na yule ambaye hayuko katika ada. Mwanamke akipata ile kujifungua anapata post traumatic, postpartum tunaita ile depressions, baada ya anakuwa vyengine.
Trauma.
Umeelewa vizuri eh? Alimradi na itategemea na vile vile na malezi yake na makuzi yake. Si busara hata kidogo maamuzi ya familia mwanamume akayafanya peke yake, lazima amshirikishe mkewe for somehow, lakini si maamuzi yote wala si maamuzi ya mwisho katika familia.
Sawa sawa.
Akaambiwa wewe ndio mke wangu bwana, lazima wakubaliane, kwa sababu kuna baadhi ya ushauri unaweza ukaupata kwa sababu ya hisia tu. Kuna baadhi ya ushauri unaweza ukaupata kwa sababu kaambiwa tu na mtu. Kuna baadhi ya ushauri wakati mwingine anaweza akautoa kwa sababu tu yule mtu kafanana tu na mtu hasoshana naye. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Mwanamke anaweza akamhukumu mtu biasha, wewe kuna mtu aligombana naye amefanana tu na sura na wewe, wakati mwingine mmevaa sare tu, mmefuatana pamoja tu, nyote mkawa maadui. Si wanawake wote, ndio wasikilizaji wetu hawamo. Lakini hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba kila maamuzi ya juu unamwachia mama inakuwa sivyo, lakini tukubaliane vile vile na usipomsikiliza mwanamke baadhi ya ushauri wako kama mkeo, manake unamvunja moyo, kwa sababu wakati mwingine maamuzi yao yanakuwa mazuri.
Ama mkeo.
Maamuzi ya ustawi wa familia, kula, vaa, kuchagua skuli. Wakati mwingine mwanamke anaweza kuambia mimi nataka mwanangu wenzake wamepasi tumpeleke skuli X, lakini ukitazama gharama za skuli ile, ndugu yangu, kubwa.
Mkuu.
Sawa sawa.
Kwa mwezi unaweza ukasikia mtu analipa 500,000 na watoto unao watoto wanne, lakini mama kashikilia mashoga yangu kazini, watoto wote kawapelekea kule. Sasa we utanisaidia nini?
Sasa kwa
Ugonjwa huo.
Mume wangu we mshahara unaopokea ndio ushindi watoto hao kuwapeleka huko. Umeelewa? Yeye ana focus mshahara unaopata unaweza kupeleka watoto kule, lakini hajui kama kuna mahitaji mengine, mtoto kuumwa na hivi.
ndiyo.
Kwa hiyo kila kitu kana mke wangu kishaamua, utajikuta unaenda kupa benki milioni 60,
Unabururwa.
Sawa.
milioni 100 kwa ajili ya kuwalipia watoto skuli miaka 5. Yes.
Asante.
Ni ipi namna ya mke kuweza kuwasiliana na mumewe kihekima?
Asante sana.
Hapa tupe somo, tupe mwalimu, tupe funzo namna gani tuweze
Hapo sasa.
Asante. Kuna vitu lazima
kuwasiliana.
Hiyo pesa umeiweka umetoka tu.
mwanamke, kwanza mwanamke anapowasiliana na mumewe,
Baba anapiga madongo tu.
anapowasiliana na mumewe kuna vitu lazima avijue. Si wanaume tumetofautiana, na hapa nitatumia muda kidogo.
Sawa sawa.
Wanaume tumetofautiana, yani majani yanaweza kuwa dawa, lakini kuna majani mengine sumu, sio?
Sawa sawa.
Hayo hayo.
Hayo hayo majani mengine sumu, au sio? Mengine ukinywa mingi unabababuka machango, lakini mengine dawa. Nachokusudia kusema kuna kabila 4 za wanaume, na kila mwanamke anajua na mume huyu akae naye kwa step. Mfano, kuna kabila la mwanzo, kuna wanaume wale samina wa watu hawasemi kitu, wale baba poa wale, sauti kubwa katika familia anayo mama, na akisema sawa. Na mara nyingi hawa wanakuwa wapole, wataratibu, hawana shida, lakini wako laissez faire mno, hawatake responsibility as a father. Sasa mwanamke anapopata mwanamume huyu, asi take them for granted, asiwachukulie wao, mimi mume wangu ninachokisema ndio, mimi ndo baba, mimi ndo mama, mwanamume yuko gereza, amsaidie baadhi ya mashauri ampe, kwa sababu asiposimama baba kidete, hiyo hali inaweza kuharibika. Kwa hiyo ukimpata mwanamume huyu, mawasiliano yako ya kumtia moyo zaidi, kumpa hamasa zaidi na kumtengeneza ujana dume wake, kwa sababu wengi wao aidha ni urithi wakati mwingine na ni mgumu kidogo kubadilika, au wamepata child trauma udogoni, walisumbuka sana, kwa wanaibuka na shame, hata ukubwa hata kusema inakuwa shida, watu wa aibu aibu. Haya, mwanamke huyu msaidie kabisa. So mimi sokoni naenda mwenyewe, mama wangu twende sokoni, pesa hizi hapa nenda kanunue pale. Unamzoesha mpaka anakomaa. Usiseme mwanamume huyu karegea, mwanamume huyu bwege, mwanamume huyu mzembe. Utamuathiri undani wake. Moja.
Matusi hayo ukimwambia.
Kuna kundi la pili, wako wanaume wa mihemko, wasemaji, wasemaji sana, wacheshi sana. Sasa unapompata mwanamume kama huyu, mwanamke ni kundi letu hilo. Mie ni maumo, Salum maumo, ukitaka usitake, wasemaji semaji, talkative wao.
Sisi shida yetu kubwa ni listening ears, watu wa kusikiliza, si watu wa kumpekura mtu sana. Na ndo wale watu wakiambiwa, si kama labda hatuna wivu. Maana mume wangu naenda hapo kwa jirani. Ah, mwanangu kwa jirani hapo lazima nipigie simu. He doesn't care hivyo sana. Ila jambo letu ukituzingua tunakwambia hapo hapo, lakini baadaye lishamaliza.
Hapo hapo.
Huwezi kulisikia siku ya pili.
Kabisa kabisa.
Na hawa wazito mno kutu hata mambo ya matalaka kabisa. Kwa hiyo kundi la pili hilo,
Tit for tat.
Kuoaje?
wanaoa vizuri au kuoa vipi nakusudia?
Ah.
Wanaoa hawana shida katika, lakini wana
Haya.
Acha nitakutoa nje.
jengine wana wawaji yani kwamba kuongeza wake ni emotional hawa wanavyovijitabia, lakini malaghai, wana tabia laghai, wazuri, romantic pia, ni watu wa kubembe.
Mwalimu sasa.
So wanawake ume hawa wanakaa kwenye ndoa kwa sababu ni flexible, anaweza akakera dakika mbili akaweka mambo sawa, si nongwa nongwa
Limeisha hilo.
Imeisha.
Tunakuja na paja la kuku tu, imeisha hiyo.
grupu hilo na kwa mbali vijisifa sifa kidogo,
Navyo Navyo.
no comment. Sasa mwanamke ukimpata mwanamume huyu ni mzuri, wala hana shida, na mara nyingi ukifuata historia zao
Yaani ndoa miaka 20, 30
Inadumu.
si watu waliopata moja kwa moja ulezi wa baba na mama, na kama baba yupo na invisible sana ya, lakini baadaye wanajiengeza.
wamejifix baadaye wenyewe.
So pia wana tabia ujuaji, kusoma hapo kusoma hapo, wajuaji.
Yeah. Tumejifix wenyewe.
Huyu ukimwambia mambo ya dini yumo, mambo ya maziko yumo, mambo ya mpira
Yumo.
Mwezi unavyoandama yumo.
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 Sasa ndio maana wakati mwingine watu wanaweza kuuliza, mwalimu sasa mambo mengine unajua wapi? Ni watu ambao wakujituma kidogo. Lakini kuna kundi la tatu. Huyu kipaumbele chake ni utiifu tu. Kupika siku nyingine anapika mwenyewe, na anapenda kujitegemea, na anapenda kila kitu. Wakali kidogo, quick, hot and short temper. Sasa mawasiliano yake na huyu ya usimpandishie sauti. Pamoja na kwamba wanaume wengi hatupendi kupandishiwa sauti, huyu wa pili ukimpandishia mtapandishiana, afu akimaliza amemaliza. Huyu first priority anapenda masuala ya utiifu. Usende Salma, na mara nyingi hapendi kuita mke wangu, anakuita jina kama lilivyo. Lakini raha yao si watu hata mambo ya kuoa huku hapandi sana hao.
Wanakombo.
Si michipuko sana, ni hard work mno, lakini wanataka mwanamke ambaye mtiifu.
Hapendi.
Kaka kwenye line.
Na unaweza ukafanya kazi ya siku hata shilingi 10 yako. Kundi letu lile wajanja, ukizingua tunakuchomoa, lakini kundi hili la tatu hawako hivyo, sio dependent ya, lakini wanaacha mara moja.
Akuulize.
Narejea, wanaacha mara moja na wanakuwa hawafuatilii sana, lakini ukianza kumvuruga anaingia over suspicious na kutuhumu sana, kwa sababu hawa nature ya watu hawa wakifukutwa ndani choleric wanapata changamoto ya paranoia au to be paranoid, na rahisi sana ukimvuruga mwanamke anapata changamoto ya afya ya akili.
Mara
Wana visasi wakikasirika na hasira, lakini kama utamtii na kumpa assurance huyu mumeo, natumia lugha nyepesi tu. Na mwisho, kundi la wanaume si wasemaji hao, lakini ni watu kama utamwambia jambo, mume wangu naenda harusini, sio namwambia leo kwa kesho, hamwezani hata siku moja, kabla wiki moja.
wiki moja kabla.
Na ni mtu wa kufikiri sana huyu, na unaweza ukamwambia jambo wala sikujibu kitu, akafikiri akajumlisha na kujumlisha na kujumlisha.
Alafu uje umwambie tena.
Kuna siku unakuja kushtukizia na kuacha tu kwa jambo dogo tu, lakini kumbe tayari kishavuga vitu vingi katika kutuelewa.
I understand.
Ambapo sababu ya msingi utakuwa wewe hujui.
Nikaniacha bure bure, sio bure, kuna vitu na tatizo lao hawasemi, na ni watu hawapendi makelele.
Kaniacha.
Mara nyingi hawa wakioa wanawake wa kusema sana, wajeuri sana, hawa take time, wanawaacha moja kwa moja, kwa sababu ni watu wao ni material husband, wanaume wazuri, hawakukeri wala husikii stori za michipuko kwa hawa, lakini na yeye anataka uwe over perfectionist, mkamilifu zaidi. Sasa ukitizama aina zote za wanaume niliyosema, manake kila mwanamume ana hekima yake yake ya kuishi, lakini wanaume sote tumekubaliana yes, wanawake wawe wanajishusha sana tunapowasiliana nao.
Cuba.
Hatupendi wanawake wenye kulalamika kulalamika kulalamika. Hatupendi mwanamke jambo lake linakuwa halishi. Hatupendi wanawake wa kutoa aibu zetu, siri zetu za ndani, au pale tunapokosea au kuumizwa ujana dume wetu. Mfano, pamoja na yule mwanamume tusema mpole na wengine, mwanamume ukimwambia mwanamume gani, mwanamume suruali, ukimlinganisha tizama wewe ulivyo, wewe utizama rafiki zako huko wengine au nani walivyo, unauma, humuumizi yeye kama Salum, Unamuumiza utu wake wa ndani kabisa ambao Mwenyezi Mungu aliyomjalia.
Ile bond.
Au pengine kusema kwamba basi natoka, au usitoke mke wangu, humu ndani unaleta nini? Kipi kubwa unachonifanyia? Inawezekana uchumi wako uko chini sana, sio? Lakini utakapomwambia hivyo unaumiza utu. Kwa hiyo namna ya mawasiliano ya mwanamke kwa mwanamume au kauli, na ndio maana wako wanawake wa kawaida tu, hawana sura nzuri za mvuto sana, hawana maumbile mazuri sana, wanawake ambao wakitizamwa hapa ni wanawake wa kawaida tu, lakini wanakufa na waume zao, si kwa sababu hawakumbana changamoto, wanajua wawataming vipi wanaume. Naam.
Sawa, mambo ni mengi sana. Hebu tumwangalie sifa, tuangalie sifa za mke asiye na busara.
Asante sana.
Lakini baada ya sifa hizi tuone namna gani ya kuchanganua. Wasikilizaji wetu hawamo.
Asante sana. Wasikilizaji wetu hawa
Hawamo. Si ndio unavyosema?
Wako vizuri.
wasikilizaji, wanafunzi wangu hao sasa hivi washakuwa wazuri hao. Hawana. Haya, na nafurahi wakipiga simu wana mwalimu, wote hao mwalimu, na ndivyo nilivyowaambia. Msiniite mkurugenzi, ni mwalimu.
Sawa.
Au sio?
Ndio.
Kija kwa kesi za ustawi niite mkurugenzi. Mambo ya kawaida mwalimu. Sasa kuna tabia hizi kama unazo mwanamke, jijue wewe huna busara. Moja, unapopata taarifa pasi na kuifanyia kazi ukakurupuka, tafsiri yake mwanamke wewe huna busara wala huna hekima. Pili, jambo dogo, niache bwana wewe, niache.
Wimbo wa taifa unakuwa ndani
Na baadhi ya wanawake wanatumia udhaifu wetu
ufai unakuwa
Ukiingia bwana akitoka kenda huku.
sisi. Baadhi ya wanaume sisi ni ving'ang'anizi, wala stori za kuacha, na tunawaambia wanawake sasa hii wakati mwingine wana take advantage.
Napenda sana.
Hatupendi maneno hayo. Mwanamke mwenye busara hawezi kufanya hivyo. Mwanamke mwenye busara hawezi kumlinganisha mumewe na watu wengine wote, isipokuwa atamhamasisha aweze kufanya.
Ndio.
Mwanamke mwenye busara hawezi kutoka nje akawa tunaita wale butterfly woman, kutoka nje eti mume kaoa, kwani na mimi raha sizitaki, naye anatoka nje.
Haya.
Wallahi wewe manake hujielewi.
Shaharibu.
Na nataka niwaambie theory ziko hivi, si za dini, lakini ni theory tu za wataalamu.
Shaharibu.
Nilimsoma mwanafalsafa mmoja anasema hivi, mwanamume kutoka nje ya ndoa ni dhambi, sio dhambi kubwa, lakini mwanamke kutoka nje ya ndoa ni dhambi na laana. Unajua kwa nini inakuja laana? Mwanamume unaweza ukaenda huko kuhemuka huko ukajua ukapata dhambi zako, lakini mwanamke linamtafuna lile, katoka nje ya ndoa ana mume, linamtafuna na kumtafuna. Kuna vitu viwili atavifanya, aidha atazidi utovu wa adabu kwa sababu lile jambo linamfukuta, au kuna siku akakwambia mwenyewe
Nimefanya hivi, nimefanya hivi.
umefanya sasa, wewe na roho yako utameza,
Hautatema.
Hautatema.
utameza ni wewe. Hadi hawezi kukaa nalo kwa muda mrefu, litamtafuna na kumtafuna. Ndio maana nikakwambia mwanamke kutoka nje ya ndoa ni laana, na mwanamume ndio hivyo hivyo, tutakasifu.
Wanaharakati wengine wanasema huko nje mume anaweza kuwa na ndoa yake kaoa kwa mfano, lakini kutoka nje si sababu kwamba ndoa yake asiisimamie.
Hapana, hapana.
Lakini baadhi wanasema hivyo.
Unajua uzinzi hasa, tukubaliane kwa pamoja.
Kwa ile theory uliotumia
Ukianza utamaduni kwa theory ile, lakini ukianza utamaduni wa sharati, unaweza familia ikaenda vizuri, lakini automatically ukajikuta baadhi ya matumizi ya familia yakapungua. Sababu huko nje kama utakuwa unamfuga mtu utakuwa na wasiwasi, asije kwa mtu mwingine huyu, gharama zake zitakuwa kubwa. Bora wakati mwingine mwanamke anapohisi kwamba mumewe ana bana, bora wache nimvute tuwemo pamoja tuoane, huyo mtamenjoy pamoja.
ni
Ukimwacha wa nje abakie, yeye ndo atakula maisha zaidi kuliko wewe. Na kwa kumalizia, mwanamke mwenye busara anamheshimu mumewe na wazazi wake. Sawa? Yule mumewe anamheshimu na kujishusha na anakuwa humble, mnyenyekevu. Lakini hili kubwa kuliko lote, tunasema mwanamke mwenye busara asiye na busara, asiye na busara, asiye na busara anakuwa si mnyenyekevu, lakini asiye na busara hana hofu ya Mungu, kwa sababu yuko tayari mtu azini, yuko tayari afanye apite hapa na pale, lakini yeye mwenziwe kumruhusu hakubali.
asiye na busara,
Kuna mtu kanitumia message, mzee, mbona unasisitiza sana mambo hayo? Kuna nini? Hakuna chochote. Lakini busara ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ya ndoa.
Ndio.
utiifu na busara wa mke kwa mume.
Vipi kuhusiana na wakwe ambao wanawazunguka kama ndio walezi wakati mwingine katika ndoa yao?
Sijafahamu yani vipi?
Unakuta kuna busara ya mke, yani ya mke mwenyewe, busara namna ya kuishi na mumewe, lakini kuna wakwe ambao wakati mwingine wanavuruga ama wanakuwa vivuruge katika ndoa. Hapa busara inakujaje hapa?
Yes, kwanza kuna kitu nataka niwape tanbihi wanawake wote mliokuwa katika ndoa, na huu ni ushauri wa bure, wala sihitaji hela.
Waambie. Waambie.
Tupo hapa.
Utakapoolewa na mume aliyekuzwa na mama yake, dada yake, shangazi, toka yuko mdogo, shida, tabu, kamsomesha kwa dhiki, na hata wewe ukaja ndu ready made, mwanangu usioe mpaka upate kazi, TRA, mkurugenzi.
Mm.
Sasa mwanamke wewe lazima uingie na udhu wako katika ndoa hiyo.
Ndio.
Mwanamume huyo kuna vitu vingi unaweza ukavikosa, vumilia, na hiyo inakuja subconsciously. Ukifanya masiara unatoka wewe kwenye ndoa, kwa sababu narejea tena, washauri wake wa juu watakuwa ni mama zake, dada zake, na hiyo inakuja manake kama pengo katika nafsi.
Mm. Yeah.
Asipofanya hivyo ana feel guilty kama ni mkosa, kwa sababu tayari ndio waliomkuza na hisani yake anataka ailipe. Sasa ingia hapo kila kitu mama yake na mimi sitaki, utatoka na mtaolewa hata saba, mtoke toke toke mbalini.
Mm. Wala hajali.
Kwa hiyo ninachokusudia kusema hilo wajitahidi, lakini kuna kitu kinaitwa kujiengeza. Kwa sababu kuna baadhi ya tabia zinakuja kwa nguvu sana. Wewe mwenyewe mwanamume ujitathmini, sawa, nimelelewa, lakini wacha nijikaze kidogo, niwe na mamlaka yangu. Lakini hilo piga ua garagiza, lazima mwanamume litamkuta na mwanamke litamkera, na mama atakuwa anaifuatilia ndoa hiyo kwa karibu mno. Sijui tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo sasa, na wakwe nao wasiwatengeneze watoto wao kama ni watoto wadogo tu, kila siku wadogo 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 wadogo. Tulipata tabu mpaka tunaoa. Mimi nimeoa na miaka 26 27, unaona sasa ndo unaoa tena, huo mchele ushanunua. Siku ya pili unapiga vipi baba, mambo yameenda vizuri?
Ah.
Sasa wewe umri miaka 27 unamuuliza, lakini walokukuza bado wanakuona wewe uko mtoto ndo.
Mdogo.
Mdogo ndio.
Haya, mkeo ndo kishakuwa mjamzito, mambo ya kujifungua vipi baba? Wewe una watoto wanne, wanne ndo kishazaliwa mwanamke, safari hii utamwita jina gani? Itabidi uvumilie vumilie tu. Sometimes unawarusha rusha, tajua ile utakuja kuzungumza zaidi, unawarusha unawakwepa, lakini lile bado utakuwa unaganda nalo kwa sababu tu ya makuzi na mwanamume ujue vile vile. Ikifika kumdharau kusema mama sasa hivi nina uhuru wangu bwana, nishaoa mie, kwa hiyo niachieni tu, usiseme, utamuua mamako, atapata pain. Kila kitu kinahitaji hekima na busara katika uendeshaji wa maisha, ila kuna changamoto za mawifi wakwe, hawa nao wana shida zao.
Kuna kivuruge huko.
Kuna kipindi chao maalum huko mbele tukizungumza divorce, sababu za watu kuachana. Kuna sababu moja tutaizungumza hiyo tu kipindi kizima inshallah.
Mm.
Naam.
Sawa. Asha.
Tunasisitiza tunaelimishana kuhusiana na hekima na busara, lakini hapo hapo ndani ya hiyo hekima na busara, unajua wote si wakamilifu. Mume naye anakosea, mke anakosea.
Ndio.
Kwa hiyo mume anapokosea, kumsamehe ni busara ama ni ujinga? Mm.
Asante sana. Mwenyezi Mungu anasema kule, naipenda ya surati Zumar, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim.
Mm.
53 Zumar hiyo. Yaani Mungu yeye anasamehe madhambi yote. Sio?
Mhm.
Kwani na wewe hutaki msaada wa Mwenyezi Mungu? Wako wanawake zaidi wale walopitia, narejea tena huko child trauma udogoni, walovurugwa huko kihisia, kukosa mapenzi, wale mara nyingi kinyongo chao kinakuwa kinadumu kwa muda mrefu.
Mm.
Mtu ambaye hata wazazi wake hawakuwa watu wa kusamehe, vichapo kupindukia, hawa nao wanakuwa shida kusamehe vile vile. Yaani ukimkosa manake huna chochote utakachokifanya. Kwa hiyo mwanamke kumsamehe mume kuna faida kubwa zaidi kwake yeye kuliko hata huyo mume mwenyewe. Moja, unafungua, una open new chapter, unafungua ukurasa mwingine wa maisha. Pili, mwanamume atajua umemkinai. Tatu, atajua kwamba hata na yeye nikimkosea kuna siku na mimi atanisamehe pia. Nne, utakapomsamehe mume unapata free of mind, uhuru na independent. Lakini hujamsamehe akiingia tu unaona mimi basi, ukimsikia mtu basi akiingia mume wangu unaona kama lililoingia jibwa tu hivi, maanake ana kinyongo, hajamsa.
Tayari unajisi.
Lakini kanuni za kiroho, ukimsamehe mwenzio Na wewe Mungu pia anakusamehe. Lakini ukimsamehe mume, unakuwa hata mwili wako unakuwa uko tayari kwa lolote. Kwa maana hata katika swala la ijmai, tendo la ndoa, unakuwa uko vizuri. Lakini kama humsamehe na mnakutana, unaweza ukajikuta kwamba naona sina hata hisia mie, sina hisia naye, mimi naumia tu tukinini, kwa sababu tayari umeweka
Upo tu.
Kitu kichwani.
kinyongo katika nafsi. Lakini kumbukeni, mama, baba, nyinyi ni darsa kwa watoto wenu. Kama akihisi kwamba baba mligombana, lakini ukirudi mume wangu kule mnacheka, mnafurahi, watoto wako watajua, kumbe watu wanaweza kugombana na kusameheana. Tumeelewana vizuri sijui? Kwa hiyo mwanamke anapomsamehe mume sio ujinga, ni werevu, ni ibada, lakini ajiandae na ufunguo wake kukabidhiwa peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, nataka tuje kuangalia mke anailinda vipi ndoa yake kwa kutumia hizo busara, hekima na nini. Lakini kuna usemi ule uliosema kwamba unaweza ukawa unamuona mumeo anaingia, unasema unaliona kama limeingia jajibwa tu. Kuna hizo kauli zinazungumza hata kwenye mitandao, lakini huwa wanasema hivi, unaposema hivi kwamba wanaume wote ni hivyo, anakuambia geuka nyuma muangalie huyo mume nani babako, yani mama nani mume wa mamako, yeye si mwanamume pia?
Zina mitandao tunaambia zama hizi wanaume tunatukana sana kwenye mitandao, na wanaotukana wale wanaume wote madogi, wanaume
Si umenielewa?
Eh.
wote hivi, tunaambiwa hivyo. Wallahi ladhim, kama utarifaa aliyekuzwa na baba vizuri sana hawezi kumtukana mwanamume hata siku moja. Ndio malezi yetu yale yale.
Mm.
Na huku kuachana achana, kuachia wanawake watoto peke yao, ndio pale unapopata wimbi kubwa la watoto kudhalilishwa. Ndugu zangu, udhalilishaji wa watoto. Mimi ni mkurugenzi, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kubwa na ni mdadisi mno. 80% watoto wanaobakwa wazazi wao wameachwa, au baba anawalea na watoto wa mama kambo, mama yuko busy, watoto wako wanatembea tembea ovyo. Msingi wa kuzuia udhalilishaji si kutoa pesa nyingi na mikakati mingi mikubwa mikubwa, tunajiita serikali, tutafanya kama serikali tu, sio na sheria, tutafuta kanuni na sheria na sera. Lakini sisi wanajamii, kadri tukavyowalea wake zetu vizuri na kuvumiliana, watoto wale tukiwalea pamoja, swala la udhalilishaji watoto hawa wanaweza waka. Kwa hiyo vipi wanawake wanaweza kuzilinda ndoa zao? Kwanza, wale ambao pengine hawakupata taaluma za ndoa katika dini, basi waende katika darasa la mufti wakajifunze. Lakini hata sisi ustawi wa jamii ukija, kuna lesson ya mwaka wa fedha ujao huo, mambo ya malezi tutaelezea vile vile saikolojia na migogoro ya ndoa. Tutaomba tufanye hivyo, watakuja pale. Lakini jingine, mbali ya kwenda madarasa huko na kujifunza vitu vipya, ushauri usipokee kwa shoga yako. Ame mwanamume hanchezei, kaja saa 3 huko nikamfungia mlango.
Ana watoto 7 anasema maneno hayo.
Au wakati mwingine nasema nikamfungia mlango. Phlegmatic utamfungia mlango, ukimfungia choleric utaachwa. Narejea tena, ukimwa yule Samina watona, ndio mke wangu kanifungia
Eh.
Yule baba poa yule.
mlango, nitalala japo hapa barazani, sawa. Lakini si majani yote mboga, mengine ni dawa na nyingine ni sumu.
Na machungu.
Sio wale mihomko wale.
Yes, kwa usipokee ushauri sana, hasa ushauri hasi kwa shoga yako. Pengine mwenyewe ana vyuo 4 5. Mimi ndio maana ananishinda. Mimi wanakuja wangapi niolewe? Siwezi mie, tafurahi za wanaume.
Sasa wewe unasema hivyo, anasema hivyo kwamba wanaume mimi hawanichezei, ana watoto 6, baba watatu.
Sasa hiyo nayo. Eneo la pili ambalo wanawake walishikilia sana katika kulinda ndoa zao. Kuna wimbi kubwa la wanawake sasa kutowapa wanaume haki zao za ndoa. Na wao wanaona kitu cha kawaida tu. Lakini wallahi wabillahi watallahi, wanaona kawaida tu.
Na wanaendelea na ndoa zao.
Sisi wanaume tuna vitu vingi tunavyohitaji kwa wake zetu, lakini katika eneo moja very strategic kwetu ni eneo la tendo la ndoa.
Imekuwa fimbo siku hizi hiyo.
Ni eneo ambalo linatufanya tuwe comfortable, ni eneo ambalo linatufanya sisi tu, hata kama tuna migogoro wakati mwingine inapungua. Ni eneo ambalo tayari kuongeza hata wale testosterone hormones wetu kujihisi ni vidume. Wako najua wengine walafi, lakini eneo hilo wanawake wajitahidi sana.
Sawa.
Na eneo jingine ambalo wanaweza kulinda ndoa zao, hatupendi, tunapenda sana tuwapate washauri, lakini wanawake sasa wamekuwa wachumi mno. Sifa
Kivipi?
Wahangaikaji.
moja ya wanawake, a wife is helper, mke ni msaidizi, mke ana vikoba na nini, kila unachokiacha 10, 15, nusu kinapelekwa kwenye vikoba, na anachokipokea hicho hicho kinatumiwa.
Wachumi kivipi yani? Kimemezwa.
Familia inakuwa inadhorota kweli. Kwa hiyo mtu uko katika uchumi, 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 uchumi.
Vijana wanasema wanapiga finga mpaka kwenye mifuko yetu ya suruali.
Shida.
Unajua finga?
Unajua ukiwa akili zako zimejikita kwenye uchumi zaidi, utu unapotea.
Inasema tayari Mwalimu Hassan.
Kweli. Wewe unataka tu.
Unakuwa na kiwango kikubwa cha utamaa. Hata kiwango chako cha kujipamba nacho ni shida. Lakini kuna kundi la pili, hawa sio wapenda pesa sana, lakini wa mambo makubwa. Shekhe, siku hizi kila wiki watu harusini. Una harusi nchangieni, na yeye anachangiwa. Kwa hiyo utakuta kila siku mwanamume za kutoa pesa tu, kuna kutoka pesa. Sasa ukiwa na mfumo huu, maana yake nini? Mume hana kipato chako kidogo, utatoka nje.
Saluni 50,000, 70.
Na jamii ya Kizanzibari hii ninayoiona kisaikolojia, hasa wanawake wetu hawa, they are narcissistic wife. Wanawake wetu wengi wa showing off. Mwanamke dhalili, maisha magumu, lakini anafanya harusi from cape to interior.
Ya shughuli yake
Unapita kwenye nyumba.
Basi mimi nitafanya kuku 500 mke wangu, utawapata wapi hao?
500.
Umesikia Mwalimu Hassan? Unapita kwenye nyumba, yani ile bati limelazwa halijaezekwa, lakini pana mziki nje, ile nyumba fupi.
Kwa hiyo ifike wakati manake nini? Manake tutoe elimu maalum za kuelimisha jamii athari ya kutumia gharama kubwa kwenye
Ikachangiwa. Mhm.
Maisha ama harusi
harusi.
Harusi.
Kwanza niwapongeze sana wasikilizaji, wamejenga imani kubwa kwangu. Kuna matatizo mengine very sensitive, wanapiga simu, wanakuja ofisini, na nashukuru. Na niwape tu washabiki wangu. Sheikh Salu, wiki iliyopita nilisema nimetumia miaka miwili ya kazi kuteuliwa, au sio?
Mm.
Jana tumetumiza miaka 40. Kwa sasa mkiniuliza maswali
ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
yes ya kuzaliwa jana. Kwa hiyo mkiniuliza maswali jueni kabisa
Kwa sasa hivi umekuwa mtu mzima.
Mm.
mnamuuliza mtu mzima mwenzenu. Kipindi kile nimeanza kipindi hichi Salu na miaka 36.
Eh.
Sasa na miaka 40.
Mm.
Na inshallah mwezi mmoja nitazeeka nacho hichi au kufa nacho.
Amina, amina.
Yes, kwa hiyo na hekima zangu na busara tunatengeneza. Ukienda kwa fundi yule fundi cherehani, ukiona kitambaa chako kinavyokatwa mara utaghairi, utasema ah, bwana usiniharibie.
Eh.
Lakini kadri kinavyokatwa ndio unapata mshono
Nzuri.
Nzuri.
mzuri. Na haya tunayosema hatumaanishi sisi tuko perfect, na ndio maana baadhi ya wakati mwingine nafanya self disclosure. Hata mimi background yangu nilitaja pale aina za wanaume, nikasema wana changamoto hizi na hizi, nikajitaja mimi na Salu. It means kwamba we are not perfect, lakini tunajitahidi kujifunza vitu vipya kuhakikisha kwamba jamii na mkae mkao wa kula. Elimu hii tulianza kuitoa, hii ni 3% tu. 97% tutazimaliza inshallah mwaka 2025 January tutaanza segment, kipindi cha divorce. Kwa nini watu wanaachana, sababu za kuachana, aina za kuachana, vitachukua kama series 10. Usikose.
Mimi pia ni washukuru sana wasikilizaji wa kipindi hiki, lakini pia ni washukuru watu wa kule kwa Ngurangwa, leo wameamka. Leo yani unajua unaweza kuwa unagugumia, una kitu kimekusokota hivi.
Kwangu.
Ndio.
Leo wameamua waamke nacho, mambo yamekuwa mazito. Mimi ni hilo tu, na kubwa niwaambie waendelee kusikiliza kipindi hiki.
Kutane tena wiki ijayo katika kipindi kama hichi cha mazungumzo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.